Kaskazini tukizungumza hospitali zenye vifaa bora, huduma bora, madaktari bora, huwezi hacha kuitaja NSK Hospital. NSK Hospital ni hospitali bora kabisa. Nyuma yangu hii ni anesthetic machine. Hii mashine ndio inabeba uhai wa mtu wakati anafanyiwa operation hapa. Mimi ni Daudi Samuel na hii ni SQF TV. Karibu sana. Hii ni siku ya pili katika kambi hii ambayo inafanyika hapa ya matibabu ya midomo wazi katika hospitali ya NSK. Leo nimekutana na daktari, amezungumza flow ya watoto ambao walifanyiwa jana na wengine wameruhusiwa, na leo pia kuna wengine wamefanyiwa matibabu haya. Yuko hapa daktari mbele.
Kambi yetu inaendelea vizuri na jana tumefaulu kuwahudumia wagonjwa 8 ambao kati ya hao mmojawapo walikuwa na shida kubwa ya mdomo wazi ambao kwa kitaalamu tunaita cleft palate, na wagonjwa wote waliofanyiwa wanaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu, wagonjwa 4 tumefanikiwa kuwaruhusu leo waende nyumbani. Kwa hiyo kama timu ya upasuaji tunashukuru kwa wagonjwa wetu kuendelea vizuri, na timu vile vile imeendelea na kufanya kazi. Leo hii tumefanikiwa kuwafanyia huduma ya upasuaji wagonjwa 5, na kati ya wagonjwa 5 wagonjwa wawili walikuwa na shida kubwa ya mdomo wazi ambao kwa kitaalamu tunaita bilateral cleftlip na palate. Tunaomba wananchi waliokuwa karibu na Arusha, Kilimanjaro, mikoa ya kaskazini pembezoni ambayo ipo karibu na Arusha, Mwanza, waendelee kuja kwenye kambi hii. Huduma yetu ni bure, hamna malipo hata senti moja. Tunaendelea kuwahudumia Watanzania kama serikali ilivyokuwa mbele kuhakikisha kwamba huduma ya afya inaboreka siku zinavyokwenda na kuwaletea huduma bora wananchi wake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawakaribisha watoto wote au watu wazima ambao wana shida ya kuzaliwa na mdomo wazi waje kupata huduma hii.
Leo katika hospitali hii ya NSK tumepata ugeni kutoka Smile Train ambao hawa ni wadhamini wakubwa wa kambi hizi ambazo zinafanyika za matibabu haya. Wametembelea na wana la moyoni la kuzungumza kutokana na miundombinu ambao wamekutana nayo hapa katika hospitali hii.
Tumekuja hapa katika hospitali hii kwa ajili ya kufanya kazi ya awali, kuangalia usalama wa watoto wanaokuja hapa, matayarisho ya kuwapokea watoto hawa pindi wanapofanyiwa upasuaji na baada ya kufanyiwa upasuaji. Madhumuni makubwa ni ili shirika hili ambalo sio shirika la serikali la Smile Train waweze kuungana kufanya partnership na hospitali hii. Kiukweli tumepata fursa hii adhimu kabisa katika mji huu wa kiutalii wa Arusha kuona hospitali kubwa nzuri ya safi makini yenye wafanyakazi bora na wachapakazi kama hii. Tumejivunia kuona miundombinu iliyo bora zaidi. Tumeweza kufurahi kuona wafanyakazi ambao wana viwango vya elimu, ujuzi na maarifa ya hali ya juu katika nyanja mbalimbali za upasuaji. Tumefurahi kuona namna ambavyo mfumo ulivyo bora wa uendeshaji wa hospitali hii ambao hauleti shida yote ile kwa wagonjwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu ya kwamba baada ya kufanya hii tathmini ya awali, hospitali hii itaenda kuwa ni hospitali kubwa itakayotoa upasuaji ulio salama na makini kwa watoto ambao Wanakuwa na shida hii ya midomo wazi na midomo sungura.
The Same Qualities Foundation wameamua na wamedhamiria kabisa kukuletea tabasamu wewe ambaye una matatizo ya mdomo wazi au mdomo sungura. Na kwa maana hiyo tumeandaa marathon tarehe 4 mwezi huu wa 9, yani Jumapili tutakuwa na marathon ambayo itaanzia pale Stadium Arusha. Na nikusihi tu wewe kama hujajisajili, jisajili ili tuweze kuwasaidia hawa watoto, maana pesa zote zitakazopatikana basi zitaelekezwa katika matibabu haya ya watoto. Ni wapo wengi na wana matatizo na wana uhitaji wa wewe kuwasaidia ili waweze kurejeshewa tabasamu zao. Mimi ni Daudi Samuel na hapa bado tupo NSK, ni siku ya pili, bado tuna siku za kutosha hapa. Mlete mwingine, mwambie na mwingine, taarifa hizi ziende mbali, tabasamu liendelee kurejeshwa kwa watu wengi.